Kulingana naye Secretary General wa chama cha Jubilee Jeremiah Kioni ameweza kufichua ya kuwa wabunge na viongozi wa Mount Kenya kutoka katika chama cha Azimio la Umoja One Kenya tayari wameweza kujing'oa katika chama hicho na wapo hatua moja tu ya kuweza kujiunga na chama cha UDA. Akizungumza katika mahojiano siku ya jana na gazeti la The Star, Kioni aliweza kufunguka ya kuwa wabunge ama viongozi wa Mlima Kenya ndani ya chama cha Jubilee chini ya muungano wa Azimio la Umoja tayari wapo hatua moja ya kuweza kujiunga na chama cha UDA kwa kisingizio cha kutaka maendeleo. Kioni aliweza kuendelea na kumshushia lawama zote kinara wa ODM Raila Odinga, huku akiweza kumlaumu kwa usaliti ambao umesababisha wabunge wa Mlima Kenya kuweza kukimbilia katika chama cha UDA. Nikirejelea maneno yake aliyoweza kuyazungumza Secretary General huyo Jeremiah Kioni, nikinukuu alisema hivi: "There are many individuals who want to go to UDA but are using that development as a reason. They have one leg in UDA," aliweza kuongea. Hata hivyo, aliweza kuongezea na kusema ya kuwa wabunge hao wa UDA wameweza kuondoka katika muungano huo wa Azimio kwa sababu ya usaliti mkubwa aliyoweza kuwaonyesha Raila Odinga pamoja na chama kizima cha ODM. Sasa hivi wabunge hao wataweza kuandamana chini ya mkuu wao Rigathi Gachagua ambaye sasa hivi ni kinara wa Mlima Kenya. Na kuachia uwanja huo wa comment section ili tuweze kushare maoni yako nasi kulingana na ripoti hii yake Jeremiah Kioni.